Nimemaliza ibada yangu. Unaweza kuongea.
Kipesile mwanangu. Unajua inabidi ifikie wakati sasa ujue kwamba mdogo wako sitaki tena kuishi na wewe. Sitaki. Sitaki kwa sababu nakuogopa. Lakini pia isitoshe nilikuwa shampa mama yako taarifa kwamba wewe unakurudisha kijijini. Kwa hiyo anakutegemea muda wote kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo unapoendelea kubaki hapa au kukatalia hapa wakati kwa sasa sina mawasiliano yoyote na yeye, unakuwa kama vile unampa wasiwasi. Kwa hiyo wewe kubali tu. Lakini pia kingine kikubwa zaidi, Kipesile, ba mdogo yako sina mapenzi tena na wewe. Yaani sikuoni kama mwanangu, na kuona kama adui yangu. Kwa hiyo wewe kubali tu uondoke, haya mambo yaishe. Sikupendi kwa sasa, sikupendi kabisa.
Oh. Kumbe kwa sasa hutaki kuishi na mimi kwa sababu unipendi. Sasa unaonaje nikuroge ili unipende?
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Ba mdogo, punguza kunichunguza na kunifuatilia kwa sababu nitakuumiza kichwa na utakufa kabla ya wakati wako. Lakini pia kuna mambo mengi hujui kuhusu mimi. Kwa hiyo tulia, na ukitulia hakuna jambo baya lolote litakalokukuta. Kwa hiyo nyamaza. Ukijaribu kuongeaongea utawapunza watu. Na msimamo wangu ni ule ule. Ukimwambia mtu yoyote kwamba mimi ni mchawi, atakufa. Cha mwisho, usijali sana kuhusu mama yangu, kwa sababu kuna kitu hujui. Kwa hiyo fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Maisha yaendelee tu. Umeanza kunielewa eh? Itakuwa vizuri sana kama ungenielewa. Unaweza ukaenda.
Wewe ni nani kakuruhusu kuingia ndani kwangu, tena chumbani kwangu bila ruhusa yangu? Na umeingia ingiaje?
Baby, tulia basi tuzungumze.
Natuliaje? Hivi ingekuwa ndo wewe sasa, hiki kiatu kivae ndo ungekuwa ni wewe, ungetulia? Mwanzoni wakati mdogo wangu ananiambia, dada, huyu mwanamume hafai, huyu mwanamume sio, eh? Huyu mwanamume anakuja kukuharibia maisha. Nikawa naona mdogo wangu labda ni kwa sababu tu hajui mapenzi yalivyo. Hajui mapenzi yalivyo. Kumbe mdogo wangu alikuwa sahihi. Kumbe na wewe ni mmoja wapo, si ndio manake? Kumbe na wewe ni shetani. Nakuuliza, kumbe na wewe ni shetani umekuja kuniharibia maisha yangu? Kwa sababu hiyo haingii akilini. Nimetoka hapa naenda msikitini, nimekagua nyumba yangu yote. Hakuna mtu yoyote, hata mende hamna. Nimefunga mlango wangu. Natoka msikitini na kukuta ndani. Umeingia ingiaje ndani kwangu? Tena chumbani kwangu bila ruhusa.
Bilingeba yoyo bilingeba, bilingeba yoyo bilingeba. Tunamuomba dada Doli aje kati tuyaone malingo yake, bingili bingili mpaka chini. Hivi vichaka vinatamanisha.
Hapo nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda kujisaidia vichakani na kujipangusa kwenye mchanga. Hapo hapa mchanga upo, kila kitu kipo. Natamani kama nifanye jambo. Nikumbushie enzi zangu nini? Takumbushia mimi enzi za utoto. Ngoja nifanye jambo, maana Nkomaiti mwenyewe namsubiria kuja aje. Si bora tu nifanye tukio.
Baby, kipindi unaenda huko ulikoenda, mimi nilikuwepo ndani. Sikutaka kukusumbua kwa lolote lile, kwa sababu nilikuona una haraka sana. Hivyo nilisubiri uende, ukirudi tutazungumza. Yaani nilitaka nikufanyie surprise mpenzi wangu, kama hivi nilivyokufanyia. Kwa hiyo kuhusu kuniuliza kwamba nimeingiaje, ndo kama hivyo, uliondoka ukaniacha na umerudi umenikuta. Alafu kingine mpenzi, mimi nashangaa unaanza kupiga makelele tu. Mimi sidhani kama kuna kosa mimi kuingia chumbani kwako baby, kwa sababu mimi ni mume wako na nimekuja hapa ili tuzungumze baby. Mimi naelewa nimekukosea kwa asilimia kubwa sana kwa mambo mengi. Nilikudanganya mimi ni mtoto wa mkurugenzi, sisi tuna shule kadhaa, lakini baby, hiyo yote ilikuwa ni njia tu ya mimi kukupata wewe, kwa sababu ni mwanamke ambaye mimi nakupenda sana. Hivyo nimekuja hapa tuzungumze. Naomba unisamehe mpenzi wangu, ili maisha yangu mimi na wewe yaendelee. Nakupenda sana. Kiufupi, kukaa mbali mimi na wewe najihisi mpweke mno. Tafadhali nisamehe kipenzi changu.
Ho? Unasemaje? Nani mke wako? Nilihalalishwa na nani? Nilikuwa mpumbavu huko mwanzo, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi nimeamua tu nianze kufanya zangu ibada, nimrudie Mwenyezi Mungu, sio uchafu niliokuwa naufanya. Basi ninachoongea ni hivi, naomba utoke ndani kwangu kabla sijafanya maamuzi magumu.
Nisikilize kwa makini. Hapa sitoki, na ukitaka nitoke, nipe ninachokitaka, na nafikiri ushakijua.
Kipesile wewe, naleta mabala.
Anko Maiti, mimi nilijua kimondo, kumbe wewe.
Dori, mimi nataka kuondoka.
Wewe Halima, umetoka wapi?
Hivi ni kweli hujui nilipotoka au nataka kuhakikisha? Yaani mpaka nimekukuta hapo umechuchumaa, ni wazi kabisa ulikuwa unanifuatilia. Na kama ulikuwa unanifuatilia, unajua kabisa nilikopo wapi na nilikopo naongea na nani. Sasa unavyoniuliza nimetoka hapo unamaanisha nini? Au tu unataka nikujibu vibaya ili nionekane kama vile sina adabu? Eti.
Labda sikiza kwa makini mwanangu. Katika maisha yangu sijawahi kumnyenyekea mtu wala kudharauliwa wala kupandishiwa sauti. Yaani wewe ni wa kwanza mwanangu. Mimi nimekubali unidharau, unitusi, unifokee, kwa sababu kwa kawaida tunatambua kwamba mkubwa ni jalala, na ndio maana sasa kikubwa zaidi lakini ninachohitaji kwako ni maridhiano. Ni maridhiano tu, na hicho unachokitafuta hakina faida yoyote. Uchawi Ni uharibifu, uchawi ni mbaya, uchawi hauna maana. Na ungekuwa ni mzuri, mimi nilikuwa nimeshawapa wanangu wote wote, ila sijawapa kwa sababu sio mzuri. Na isitoshe mimi nimeshapitia huko kote, nimeshapitia kote huko, ninajua maisha ya kichawi ni ya majuto tu, ni ya majuto tu. Mimi najuta mpaka leo nafika makamu haya, bado ninajuta kwa nini niliingia huko. Sitaki hata muingie huko. Ila sawa, siri yote ipo uvungu wa kiti kama ulivyosema. Amua unavyotaka. Hata ukitaka kuniua vyovyote fanya, maana sina deni na nyinyi tena. Nimewalea sasa, mmekuwa mnaweza mkafanya vile mnavyotaka.
Anko maiti kapigwa kimbola mpaka kapakumbuka kwao kuzimu. Na hichi kimbola kilikuwa kizito mpaka kimechimba hadi shimo. Kakurupuka tu, alivyofufuliwa alijua nakuja kula huko. Anionage mimi mwenzake na kaga zangu nyuma nyuma. Takagi shida. Ngoja na mimi nichechemee nimpe kampani.
Baba. Baba. Baba.
Hello, nani?
Njoo.
Nasemaje mwanangu?
Baba, mimi mbona sielewi? Nimeona Dalima kutoka huko ndani kavaa nguo mekundu anatisha, ameenda huko bondeni. Na nimwangalia ndani hayupo. Ameelekea huko.
Kweli umemwona?
Ndio baba, nimemuona ameelekea huko bondeni, yani ni anatisha hatari. Kwani amepatwa na nini?
Sikia mwanangu. Siku zote watu tunaowaheshimu na kuwapambania ndio wanaotuangusha. Hata wahenga walisema fadhila mfadhili mbuzi, binadamu atakuuzi. Mwache aende, wenda kalale tu.
Umependeza sana katika vazi hilo. Na pia nimependa hizo mbombo uliziweka usoni. Unaonekana wewe ni mbunifu
Asante sana.
mkuu.
Asante sana mkuu.
Vipi? Iko wapi dawa ya kumfanya mamangu anyanyuke?
Hii hapa mkuu.
Safi sana. Nimeona una nia kujiunga na mimi. Kwa sababu kila kitu nilichokuagiza umekitekeleza. Hivyo basi nakuahidi nitakufanya mchawi mkubwa na utaogopwa na kila mtu.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu.
Sasa nenda nyumbani.
Kipesile oh kipesile, naleta mabara.
Kesho asubuhi tukutane kwa ajili ya utambulisho.
Unatoa roho za watu, una huruma wala utu.
Mimi naondoka.
Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo,
Baba, umeyakanyaga. Subiri uone moto wangu.
anakuita kigogo. Ona umri wako. Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.